Tutasoma kuhusu kukadiria. Kukadiria desimali. Round off decimals kwa Kiingereza. Kitu cha kwanza ambacho tutasoma ni tuseme tuko na nambari. Tukienda hivi, hii ni mahali pa mamoja, makumi, mamia, maelfu. Lakini tukisonga sasa hivi, tukisonga baada ya desimali, kuna desimali hapa. Hii ndio itakuwa makumi ya desimali. Makumi ya desimali. Mamia ya desimali. Maelfu ya desimali. Maelfu kumi ya desimali. Hivyo. Kwa hivyo ukisikia kuhusu makumi ya desimali, mamia ya desimali iko hapa, maelfu ya desimali iko hapo. Haya, tuseme tumeambiwa kadiria. Kadiria kwa namba nzima. Namba nzima ni namba ambayo iko na sufuri, namba kama hii. Wacha tuongee kuhusu, wacha niwape mifano ili nieleze zaidi. Haya, tumeambiwa kadiria kwa namba nzima. Ile kitu tutaangalia ni, tutaangalia ile nambari inayofuatilia desimali hapa. Inayofuatilia nukta, baada ya nukta, nukta sio desimali. Ile nambari inayofuatilia nukta. Hii nambari ni zaidi kuliko 5? La, hapana, sio zaidi kuliko 5. Kwa hivyo hii inabaki hivyo. Haya, hii ni zaidi kuliko 5? Ndio. Hii nambari inakuwa 3. Iko zaidi kuliko 5? Ndio, inakuwa 75. Hii ni zaidi kuliko 5? Hapana. 25? Hapana, sio zaidi kuliko 5, kwa hivyo inabaki hivyo. Hii ni zaidi kuliko 5, kwa hivyo inakuwa 19. Na hivyo ndivyo huwa tunakadiria kwa namba nzima tukiwa na desimali. Ikiwa kwa muundo wa desimali, ikiwa kwa mfumo wa desimali. Huwa tunaikadiria ili ikae hivi. Au tunaweza kusema huwa tunaichongeza. Tunaichongeza ili iwe hivyo. Haya, tunaambiwa kadiria kwa makumi ya desimali. Kumbuka, ikiwa ni desimali, hapa ni mamoja. Lakini ikiwa desimali sasa, hii ni makumi ya desimali. Hii ni mamia ya desimali, maelfu. Hii ya kwanza itakuwa ni makumi. Hakutakuwa na mamoja ya desimali. Kwa hivyo, tuseme mfano tumepewa hizi nambari. Hii ni moja. Tumeambiwa tukadirie kwa makumi ya desimali. Kwa hivyo tunashughulika na nambari inayofuatilia makumi ya desimali. Ni hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hii imefikia 5. La. Kwa hivyo itakuwa ni nukta moja. Imefikia 5, ndio itapanda iwe 6.8. Hii imefikia 5, ndio itakuwa 37.6. Imefikia 5, ndio itakuwa 17.2. Hii itapanda na 1. Hii imefikia 5, hapana, itabaki vivyo hivyo. Na hapa imefikia 5, hapana. Kwa hivyo itakuwa ni Hii nukta sufuri. Au unaweza andika 49. 49. Ikiwa nukta sufuri iko na usawa na hii. Tunaambiwa umbali kati ya nyumba na hospitali ni kilomita 23.78. Kadiria. Kadiria kwa namba nzima, alafu kadiria kwa makumi ya desimali. Namba nzima tutashughulika na hii nambari. Hapa tutakuwa na hii imepita 5. Kwa hivyo itakuwa kilomita 24. Kwa sababu hii imepita 5. Tukishughulika na makumi ya desimali, tutashughulika na hii nambari imefikia 5, ndio tutapandisha hii juu iwe kilomita nukta 8. Kipchoge. Kipchoge ni jina la mtu. Kipchoge alikimbia mbio ya marathoni kwa masaa 2.08. Kadiria kwa masaa kamili. Kadiria kwa masaa kamili. Hapa ukisikia masaa kamili ni kama kusema namba nzima. Tunashughulika na hii nambari. Imefikia 5. La. Kwa hivyo itakuwa masaa kamili ni masaa miwili, masaa mbili. Gebrselassie. Gebrselassie ni jina la mtu. Gebrselassie. Alikimbia kwa umbio, alikimbia na umbio wa, tusema na umbio wa kilomita kila saa. Rudisha, alikimbia na umbio wa kilomita kila saa. Kadiria kwa namba nzima. Kadiria kwa namba nzima. Gebrselassie alikimbia naye rudisha. Namba nzima ni hii nambari. Kwa hivyo utaangalia hii nambari inayofuatilia nukta. Hii haijafikia 5, kwa hivyo itakuwa ni hii. Hii imefikia 5, kwa hivyo itakuwa ni hii. Hizi ndo majibu. Utasema kilomita kila saa. Kilomita kila saa. Lakini tofauti kati ya wakimbiaji wawili ni huyu wa anakimbia marathoni, huyu anakimbia mita 800. Kwa hivyo anaweza songa haraka kidogo kuliko huyu. Hawa wakimbii kwa category kwa Kiswahili inajulikana kama nini? Tuongee zaidi kuhusu hii baadaye. Asanteni.